Kwa mfano, kama kuna vita, labda andike, kama kuna vita mbele yako, utamiminiwa roho ya maombi ya vita. Huwezi kuomba sawa na mtu mwingine, wewe utasikia tu kukemea, eh? Unajua nilikuwa naangalia kuna watu ambao wameshindwa kupambanua. Sisi tulipokuwa tunaanza kanisa hatukuwa hivi. Wakati ule kanisa liko mahali fulani, tulikuwa tunaomba maombi, watu wanashika, unakuta jengo linatikisika, yaani watu wanaomba wanakemea. Yale maombi yaliachiliwa. Huwezi kuomba taratibu, huwezi kuomba maombi ya rehema. Yaani kama rehema umepita ni kukemea, tunapiga vita. Yaani kuna mafunuo yalikuwa yanakuja tu kwa ajili ya vita, kwa sababu ulikuwa ni wakati wa vita. Hello. Kwenye Mhubiri ile sura ya 3 anaongea anasema kuna wakati wa amani na wakati wa vita upo. Kuna wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Kuna wakati wa kurusha mawe, kuna wakati wa kukusanya. Tukaa tunaomba, unaona mpaka wasema kumbe ile nguvu haidumuki. Nakumbuka pia kabla sianza huduma nilikuwa naona kuna upako fulani. Una hudumu mpaka unaangalia unasema, yaani mimi mwenyewe ninayehudumia watu ninaangalia sema mbona kama ni sinema. Nakumbuka nilikuwa naangaliaga kwa mtandao watu wanaanguka, wanaombewa, wanadondoka na nini. Sasa hii ya watu. Kwa nilikuwa sielewi elewi fulani, lakini kuna siku tena naongoza maombi fulani, ibada ilikuwa semina ya vijana. Naongoza ile semina na sio semina ya vijana, sio ilikuwa ni Bible study, sikumbuki, lakini kati ya mkesha kitu kama hicho. Nikasikia tu kuita vijana njooni tuombe. Nilipoanza kuabudu nikaona watu wanadondoka tu. Nikabaki kukaa pembeni naangalia nini kinaendelea. Sasa ukiona mtu amekaa kaa namna fulani, unamsogelea unashangaa, yaani unapita tu kivuli kinamdondosha. Sasa kumbe mimi tulikuwa tunaona ni halisi. Haya, kuna binti mmoja alitoka kwa Mluteri nyumbani kwa waruhusu aje, alikuwa anakuja tu kwa nguvu nguvu. Sasa akatoka pale, mimi nikawa nimetoka nje, maana nilikuwa sielewi elewi. Nimetoka nje, akaja akasema na sio hata naendaje nyumbani. Nakumbuka ilikuwa majira ya jioni, naenda kama saa 1. Akanikaribia naye akadondoka. Kajua oh, kumbe ndo hivi. Ni siku Mungu aliachilia, ni nyakati Mungu aliachilia. Ulikuwa upako wa wakati, huwezi kuigiza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ulikuja kwa sababu maalum. Sasa mtu anataka upako uliokuja jana uwe kama leo. Ukiukosea jana uko kama mvua, mpaka usubiri wakati mwingine. Utakaokuja mwingine hautafanana na huo. Unasikia maombi ya vita, je, unaomba? Na unaposikia maombi ya vita, je, unafunga? Unaomba kweli kweli au unapuuza mambo? Kesho utasikia ampata ajali, amevunjika mguu. Sasa jamani, Yesu akasema wala mfupa wake haukuvunjwa. Sisi Yesu yuko ndani yetu, imekuwaje? Au unamuuliza imekuwa, sababu kuna kitu nilikuwa nakionaona, nilikuwa tu naona ishara, nasikia hiki, alafu ukafanyaje? Nikaona ni kawaida. Sasa umepata kilema kwa sababu upako ulikuja ili ukae kwenye maombi, uondoe mauzauza yaliyo mbele yako. Hujazuia. Maana kujiuliza kwa nini saa nyingine unasikia tu nenda kanisani, nenda kakeshe, nenda. Unajua ni kwa nini? Alafu unasikia kabisa leo ni vita vita. Mimi na siku kadha, si ni wiki ngapi, hata maombi yanaendelea. Maombi yangu ni vita vita. Nikafuatilia vita vita. Kwa nini vita?
Unaomba, niko kwenye gari na drive huku naomba. Kuna wakati inabidi nijifungie ndani, nasikia tu kukemea kukemea. Alafu usiku natoka nje, si nilikuwa nafanyaje, nakutana na mtu ananiambia nimetumwa nikwambie kwamba fulani amesema atakuua na lazima aende kijijini kwenu akakuzike, na asipokuua yeye kuna wengine kundi yameliandaa la kukuua. Yaani huyu ni mtoto wa kiroho ameambiwa, mpaka akamfukuza huyo mtu. Kwa hiyo nikajua okay, kumbe ndio ilikuwa vita. Kumbe ndio maana Mungu alikuwa ananitahadharisha kuomba. Maana yake huku kuomba kwangu kunaepusha mabaya. Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Nikagundua okay, akatoka mtu mwingine ametoka Nduruma. Sasa hii ndoto aliona mke wake. Walikuja hapa nikawahudumia. Tukamaliza ibada, wamejiandaa na shukurani. Ila anaendelea akaona, akasema nimeona huko kanisani kwamba sasa mke akamwambia mume, nenda kamweleze askofu, nimeona hii ni siku ya pili au ya tatu, pia kwenye Jumatano au Alhamisi kama hicho. Amekuja asema akaona kwamba ameletwa huku kanisani, na alipokuja kanisani ghafla akaona kuna watu wananirushia mawe, lakini kwa anasema yale mawe hayawezi, yanapita, hayanilengi, kila ukirusha hayanigusi, hayanigongi. Na wakawa natamani nijibu shambulizi, sikujibu. Lakini anasema hapo hapo akaona washirika kama washirika kwa washirika wanapigana, wanagombana. Akaambia baba yake, nenda akamwambia haraka kama kitu cha kushughulikia kishughulikiwe. Na mimi nikamwambia hilo usijali, niko kwenye kazi muda mrefu, Mungu ameniandaa. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa kama unaelezwa kitu usipokichukulia hatua, nini kitatokea? Na wewe angalia matukio yaliyotukia kwako, kuna taarifa ulipewa. Okay, andika jambo la pili. Inapokuja jambo la matengenezo, roho ya rehema, roho ya kutubu, roho ya kuomba rehema, roho ya kuomba msamaha kwa Mungu inaachiliwa. Unajua huu ni wakati wa maombi ya rehema. Hata kama umejipangaje, unasikia tu kuingia kwa rehema, kulia tu. Zekaria 12 mstari wa 10 anasema nitamimina roho ya neema na maombi, roho ya rehema na neema, nao watamtazama yule ambaye walimchoma, watamuombolezea kama mtu amuombolezeavyo mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo unasikia tu rehema, rehema, unalia tu. Ndio maana saa ingine mkiona watu kanisani, mnaweza nyinyi mkawa mnaomba hivi, yeye mtu mwingine anaomba hivi. Najiuliza nini kimetokea? Yaani huyu analia tu. Ndivyo anavyosikia, ni majira yake. Huyu yeye ni kukemea, anasikia kukemea tu, ni majira yake. Kuna namna ile roho iliyoachiliwa kwake inamlazimisha kemea, hii inamlazimisha omba rehema, roho ya neema na rehema. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa lazima utumie huo muda, afu acha kujihurumia. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Muulize mwenzako, hizi nyakati unazijali?
Haya, unasikia wewe, nenda tu kaombe kanisani. Kila ukikaa nenda kaombe kanisani. Wewe unalala nyumbani au unasema ngoja tu bwana, kuna baridi, mtaomba nyumbani tu, taomba. Wewe unasikia msukumo, nenda kanisani. Maana yake jambo hili litashughulikiwa kanisani. Kwa nini usifanye? Amen. Kuna wakati mtu unaota kabisa maombi, unapambana, unaota ukipambana mpaka unaamka. Ukiona namna hiyo, endeleza maombi, ikiwezekana funga kuonyesha msisitizo. Biblia inasema ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Anasema lakini watu walioibiwa na kutekwa wamefichwa katika magereza. Isaya 42 kuanzia mstari wa 18. Maana yake waliposhindwa kutii nyakati na majira, ilibidi waingie gerezani. Wameingizwa kwa sababu hawajali. Wanaangalia, Musa akaona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Musa akageuka ili aone yale maono na nini Bwana anachomwambia. Alipogeuka ndipo Mungu akasema naye. Angepuuza, Mungu asingesema naye. Mungu anasema nini nyakati hizi? Unaona leo kanisa limekosa mwelekeo, kanisa limepoteza sauti ya Mungu, kanisa limepoteza uamsho, kwa sababu ni watu ambao wanaitwa kizazi cha ukaidi kisichosikia. Kama Mungu anasema uchukulie hatua, ananyamaza tu. Wewe angalia ulipokuwa unaota ndoto, hata ibada inatokea leo wewe umeiona jana, lakini huoni tena. Kwa nini huoni? Kwa sababu kuna mambo Mungu huwa anakusemesha umekuwa ukipuuzia. Kwa hiyo Mungu ameamua kunyamaza. Sikiliza, Biblia inasema Mungu aliongea alafu akalikatisha neno lake. Alipolikatisha hakuongea tena. Ukafika wakati ambao watu walipita nyakati ngumu. Kulikuwa hakuna nabii, hakuna yeyote ambaye alikuwa analeta ujumbe akwepo. Kulikuwa hakuna mtu anasema Mungu anasema naye. Miaka 450 Mungu aongee na watu, kimya kimya. Ndio maana ukiangalia ujio wa kuanzia hapa Hagai kuja Malaki na Zekaria, hapo utagundua kuna marudio, kuna kurejea kwa Mungu. Vingine utavikuta kwenye theology kusoma hizi nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuongea, hakuongea kabisa. Na hapa ndio vinatungwa vitabu vinaitwa Makabayo, Yoshua bin Sira, Hekima za Suleimani. Kuna Yoshua bin Sira ziko mbili, alafu kuna hivi vitabu hivi Judith, kuna kitabu cha Judith viko vitano hivi. Utakuta kule wanasema kunywa kidogo, silewe, ukienda disco na wewe kati unacheza afanye, yani vile vitabu vinaongea kwa sababu kulikuwa hamna usemi wa Mungu, ni watu walikuwa wanaongea. Sijajua kama naeleweka. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu akipotea kwenye hii madhabahu, na kuambia hata jumbe mtakazokuwa mnahubiriwa hapa ni zile sasa inabidi aje mama fulani au dada fulani aseme, hey, nimemuona fulani pale. Hiyo ndio tuje tuhubiri sasa. Nasema umbea, majungu, kwa sababu kama Mungu hayupo utasema nini? Takuwa tunatunga ujumbe tu. Na maana sitaki hizo nyakati kabisa. Lazima tusimame kwenye nafasi. Yesu asifiwe.
Unaona Mungu asema nirudieni nami nitawarudia. Anakuja tena kwa ajili ya kuwarudia watu, lakini walimwacha mahali fulani, na sababu zilikuwepo, sitaki kuzisema leo, zilikuwepo. Anawaambia rudini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Haya, sikiliza, sikiliza. Kuna mtu anataka kazi, lakini muda anaotakiwa kuomba kwa ajili ya hiyo kazi haombi. Hiyo kazi utaipata. Muda unaotakiwa kumtafuta. Okay. Hebu andika, andika, andika hizi nyakati, andika mara moja. Kuna wakati unaotupasa kumtafuta Mungu. Uko wakati unaotupasa wa kumtafuta Mungu. Maana yake sio kila wakati, sio kila wakati. Zaburi ya 32 mstari wa 6. Zaburi ya 32 mstari wa 6. Kwa hiyo kila mtauwa akuombe wakati unapopatikana, hakika maji yake makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Kukija mafuriko, kukija mambo magumu, yeyote anayeomba wakati Bwana anapatikana hatakutana nayo. Watauwa hawa wakuombe wakati gani? Unapopatikana. Siku hizi Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanaotoka nje warudi ndani, na naomba mwalimu wa watoto uangalie hilo. Saa ya ibada ibaki ya ibada, na hata kama ni wa kwangu mpe kibali. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Watauwa wakuombe wakati unapo. Ukija kwangu huwezi kuja tu ili mradi, unaweza ukaja ukanikosa. Lazima ujue ni siku ipi nampata na ni saa ngapi, upate appointment yangu ndio uje. Na hata ukinijia wakati nina program sitakusikiliza, sababu nina ratiba. Amen. Haleluya. Kwa si kwamba tu unamtafuta Mungu sababu, kuna muda anapatikana, kuna wakati anapatikana. Watauwa wakuombe, ni maandiko amesema, si ndio? Kwa kuna muda wa kuomba, hilo la kwanza. Namba mbili, kuna muda wa kujibiwa. Kwa hiyo kuna namna utasikia kuombea, ile jambo linaachiliwa mzigo kwako, utasikia kuliombea, maana yake ni muda wa kuomba. Na wakati unaliombea jambo utasikia upako mkubwa wa kuliombea ile jambo, ni muda wake wa kuliombea. Hello. Wakati Mungu ameachilia sasa, tunatakiwa tujenge ili jengo. Miezi mitatu nilikuwa na sisikii kulala ndani, sisikii kulala ndani, nasikia tu kuomba. Nikajikuta natoka ndani, saa ingine nikisema ngoja nijilaze, nashtuka nasema, mbona leo sijaenda kanisani? Ule moto wa kuomba huko. Nakuja huku, wakati ule alikuwa anakuja Sauli hapa, anaingia akasema, hey, leo hata wajaja kanisani leo, nyumba imebaki hivi. Mimi naona kama nimeamka saa 10, saa 11, kumbe ni saa 4. Nilipokuwa naona nimelala masaa mengi, nimepitiliza. Baadaye naona huyo anakuja, anasema kumbe, kuangalia saa, kumbe amekuja muda kamili. Nikawa naomba, nazunguka hapa, Ile roho iliachiliwa kwangu, nazunguka hili jengo sikai. Sasa wanaamka na wenyewe wanaomba, wanarudi wanalala. Sema huyu askofu achoki? Sichoki kwa sababu ni roho imeachiliwa.
Amina.
Ukiniambia nirudie leo siwezi. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nikazunguka. Kwa hiyo hata watu wanakuja, nakumbuka, yaani Mungu ni wa ajabu. Wakagundua, si waliambizanaje bwana? Wakaambizana askofu anakesha hapa. Walipokuwa wanakuja hapa Waislamu wengine walikuwa wanaweka hizi nondo kule juu, wanasuka kule juu. Mmoja akaanza kusema, askofu kwa kweli anatuombea, unaona hata hatujagonga hata mkono. Pia anazunguka usiku hapo. Mmoja akaanza kuleta fungu la kumi. Nikaona na wale Waislamu nao wakaleta, wasema endelea kutuombea, wakanipa fungu la kumi. Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tulijenga jengo kwa amani bila usumbufu. Lakini kuna namna mzigo ulikuwepo wa kuomba ambao huwezi kumlazimishia mtu mwingine, umekuja kwangu. Hello. Okay. Upako wa twende kwenye namba 2, imalize ya tatu. Upako wa kuzalisha jambo. Nimesema kuna nyakati, wakati wa majibu iko ni Isaya ngapi? Isaya 49 mstari wa 8. Isaya 49 mstari wa 8. Labda andike vitu chap chap afu niseme upako mwingine, tuende kwenye maombi chap chap. Ujue umekosea wapi. Isaya 40, kama kuna mtu angekuwa na maiki hapa angekuwa ananisomea chap chap. Isaya 49 mstari wa 8.
Isaya 49 mstari wa 8. Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
wakati uliokubalika nimekujibu,
wakati uliokubalika nimekujibu,
na siku ya wokovu nimekusaidia,
siku ya wokovu nimekusaidia.
nami nitakuhifadhi.
Aha. Wakati uliokubalika, wakati nimekujibu. Sio kila wakati. Hivi sikiliza, tunapoenda wewe mwenyewe, ili kwenye process yako ya kuzaliwa kulikuwa na wakati wa mama yako kuconceive, lakini kuna wakati pia ambao hata manesi wanasema muda wa makadirio. Hello.
Amen.
Kwa hiyo haiwi tu hivyo hivyo. Na ukizaliwa kabla wewe ni mapooza tayari, miezi 5 huwezi kuwa mtu wewe. Umetengwa wakati. Sasa ule wakati, aha. Familia moja ilikuja hapa, mtoto wao wa kwanza alifariki. Na wakasema ni baba yao, baba mkwe ni mganga ndo alimuua mtoto. Kwa akasema huyu baba mkwe amenifunga, sipati mtoto. Ikabidi niwaite ofisini tuzungumze ili wajue majira ya kupanda na wakati wa kuvuna. Nikagundua kwamba hawawezi kusoma nyakati. Yule bwana amekuwa ni fundi, anasafiri hivi na vile. Kwa hiyo miaka zaidi ya miwili hawapokei, kwa sababu sio kwamba wana shida yoyote, majira hawajui kusoma nyakati. Tukaanza kuongea tena habari ya nyakati na majira, alafu baadaye wamepata mtoto. Sio kwa maombi. Kuna wakati huwezi kusema eti mimi naomba Mungu, saa mvua inanyesha uende kulima, uende kuotesha, unasubiri kiangazi ndio unaotesha wewe. Hello. Yesu asifiwe.
Amina.
Si kama mnanielewa ninachosema. Unaenda kukaa mlimani, Bwana naomba, Bwana naomba. Unafikiri vitatokea mlimani? Wewe utavunia mahindi mlimani? Umekaa mwezi wa kwanza huko mlimani, wa pili, wa tatu. Mungu naomba unipe watoto mapacha huko mlimani. Kaa mpaka mwezi wa 9, utarudi hivyo hivyo.
Hello. Haleluya.
Amina.
Au naongea mambo mageni? Imani na nini? Imani na nini? Hata kama uko hapa unaomba, lakini kuna hatua za kuchukua. Usiishie tu unaomba, unaomba tu, lakini hatua za kuchukua ziko wapi? Umechukua hatua? Hello. Andika pia, kuna wakati wa kukaa imara. Maana yake kuna misukosuko, kuna wakati hata kanisa litapita kwenye dhoruba, lakini ni wakati wa kukaa imara. Isaya 33:6. Ni wakati wa kukaa imara, na wakati huo kuna wokovu tena, lakini huu wakati, haleluya, nyakati zako zitakuwa Isaya 33:6.
Amen. Isaya 33:6. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa,
Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara
wokovu tele, hekima na maarifa.
na wokovu tele. Kwa kuna wakati, sikia, jaribu. Kuna wakati kutakuwa na hali ya machafuko, maneno mengi, hivyo. Huo wakati ni wakati wako wa kukaa imara. Ndio ile Wakorintho wa kwanza 16:13 anasema simama kiume. Huu wakati unaweza ukazolewa. Unakumbuka wakati Yesu anatwaliwa, kuna watu walikimbia mpaka wakakimbia uchi, wakaacha nguo. Kanisa likipita kwenye dhoruba, kuna watu hawezi kusimama. Ndio maana ukipewa muda wa maombi unakusaidia kwa mambo yajayo. Hello. Unaweza ukajikuta umeondoka hauko kanisani na ukagundua umepishana na gari ya mshahara. Hello. Wakati wa kukaa imara na uokovu tele. Wakorintho wa kwanza 13 16 13. Wakorintho wa kwanza 16 13. Yes.
Wakorintho 16 mstari wa 13. Kesheni msimame imara katika imani.
Kesheni, simameni imara katika imani.
Fanyeni kiume mkawe hodari.
Watu wanaambiwa wawe hodari. Hebu ngoja nikwambie kitu. Niangalieni vizuri. Kwenye Biblia kuna neno linasema usiogope. Neno hilo liko mara 365. Neno usiogope. Usiogope. Lakini Yesu wakati anaondoka aliwaambia, ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Hakusema nitaondoa dhiki. Alisema jipeni moyo, manake msiogope. Mimi niliushinda ulimwengu na nyinyi mtashinda. Neno usiogope ni kutahadharishwa kwamba pamoja na mambo utakayopitia, pamoja na magumu yaliyopo, usiogope. Kwa kila siku kuna neno linakuambia usiogope. Kwa hiyo hupaswi kuogopa. Usiogope maisha, usijinyonge, usife kabla ya wakati. Haleluya, haleluya. Kwa kama kuna neno usiogope, basi kuna mambo magumu yapo. Ni nani kati yetu ambaye hapitiaji magumu? Ningeomba aje aniombee mimi, maana kwa kweli nahitaji msaada wa ombi. Huyo ainue mkono tu ambaye hupitiaji magumu, una neema hiyo. Upo? Ni Naftali peke yake. Kumbe hajainua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote tunapita mambo magumu. Na yale mambo Biblia ina neno kila siku la kuambia usiogope. Yapo ila usi Hello. Usifanyaje? Usiogope. Yoshua anaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa mwingi. Kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja nawe, usiogope. Amen. Amen.
Hayo unaokubana nayo ni sehemu ya wanadamu, kila mtu anapitia. Tofauti yetu ni kwamba kila mtu anapitia kwa kiwango chake, hatupiti vya kufanana, lakini lazima upitie. Na nirudi pia niseme kwa mujibu wa Waebrania 12:7, kama hupitii mambo magumu wewe ni haramu. Sio mimi nimesema, ni maandiko. Waebrania 12 asema mkiwa hamna kurudiwa kama ilivyo kwa wengine, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi. Yaani wewe unataka tu kila kitu ni haleluya. Kweli? Nani alikuambia kila kitu haleluya? Lazima upite kwenye changamoto. Hata maisha ili uimarike, ujielewe, hata saa ingine utunze pesa, lazima upite pagumu. Hello. Ndio maana kila mtu ana historia, hata mimi na historia. Nilienda nikachimba, nilikuwa nachimba misingi ya nyumba, nilikuwa nasaidia fundi, nina historia. Tumechimba ya machemba ya choo haya, nimeyachimba mimi. Nina historia. Nyakati ngumu fulani fulani nimelima hata mashamba ya watu, nina historia. Nimefagia mbolea ya ng'ombe mimi. Hello. Sasa wewe unataka tu upite. Watu wanataka kubembelezwa, waishi kiujiuji, kimlenda mlenda. Sio hapa. Hata mtu akusemisemi kidogo, hata siku moja hujalia kweli. Kama ingefaa kuombea wengine pia hata mlie kidogo. Lakini hatuombi, ni sehemu, ni seti, ni ya maisha. Ndio kama mwanzo usiogope. Haleluya. Yesu asifiwe. Mungu yupo. Umenielewa? Sasa nikiondoka kwenye hizi nyakati, kuna wakati wa majibu na wa maombi, twende kwenye upako wa matengenezo. Au tunasema upako wa kuumba au wa kuwezesha kuumba lile kusudi. Upako. Sikiliza mtu wa Mungu. Andika kila hatua ya neema ya maombi na upako unaoachiliwa. Unadai tuombe sana kwa kuzingatia. Okay. Kila hatua ya upako na neema ya maombi inayoachiliwa, ukiona upako umeachiliwa kwenye hatua, unadai tuombe sana kwa kuzingatia. Sio tu kuomba, kuomba sana kwa kuzingatia. Kama umekuja wa maandalizi, omba sana. Kama umekuja wa kutengeneza kitu, omba sana ili hicho kitu kiumbike. Hello. Maana yake Mariamu hakupata mimba ikaishia hapo. Waliendelea na maombi kwa sababu ni neno liliingia tumboni mwake ili litengeneze mtoto. Kwa waliendelea na maombi hapo kwa ajili ya kutengeneza kiumbe kikatokea. Haleluya. Yesu asifiwe. Unahitaji kuomba. Mara ngapi umeota ndoto ukaonyeshwa vitu, au ulipata maono ya ndani, au Mungu alisema na wewe kwa namna mbalimbali? Mara ngapi uliingia kwenye maombi ukaomba? Mara ngapi ulifunga na kuomba? Siku hizi watu hawafungi, hawaombi. Maisha sio marahisi hivyo. Hello. Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaelewa tu wachungaji. Kaniambia tumesikia tuende mlimani. Na kweli tulikuwa mlimani. Unaomba, unaona muda, yaani tulifika kama saa 11 na saa 11 hivi.
Unaona kama mbona hatujaomba, lakini kuna kitu kimeachiliwa ndani yao. Huwezi kwenda tu ili mradi. Na shida ni kwamba huwa tunaombaga wakati ambao sio wa kuomba, ndio maana unachoka. Ukisikia upako, niko kwenye upako wa kupokea, wa kuumba. Roho Mtakatifu anaweza akasaidia kuumba. Ni kuonyesha kwa Mwanzo 1 akisema roho ya Mungu ikatulia, Mungu akasema iwe, maana yake alihusika kwenye kuumba. Kuna nyakati tatu za kufikia malengo makamilifu. Ndio hiyo sasa unakuta ya kwanza ni ule upako wa maandalizi, uombe sawa sawa ili uweze kujiandaa kupokea. Ya pili uombe sawa sawa ili hicho kiumbike kisikwame njiani. Maana si unajua hata mimba huwa zinaharibikaga. Ndio hivyo miujiza yetu inaharibikaga. Je, kuona kwa mfano umelala alafu unaota kuna matunda labda yameiva unakula, hiyo ni habari njema. Lakini baadaye unashangaa unaota matunda yale yamedondoka, yameharibika. Ukiona matunda yameharibika, kuna msimu wako wa majibu umepita, umeukosea. Na ukiona matunda yanaharibika, usubiri wakati mwingine tena. Natakiwa ukiona matunda omba, toa na sadaka, omba kwa kumaanisha, ili hicho kitu kisije kikaishia ulimwengu wa roho, kitokee kwenye ulimwengu wa mwili. Hivi nimeeleweka?
Amen.
Nimeeleweka?
Amina.
Sasa hilo jambo ili liumbike liwe halisi linahitaji maombi. Omba. Kuja kwenye huduma hii usione. Kuna wakati nilikuwa naangalia picha zangu na siku nitazionyesha hapa, nitaweka skrini hapa muone. Wakati natamia huduma, Mungu ameonyesha vitu vinavyoendelea, ameleta na unabii. Kuna watu walitoka Rwanda wakaniambia, lakini namna ya kuombea ilinigharimu. Unafunga siku 7 kwangu naona ni kawaida. Siku 4 zilikuwa ni kila nikianza Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Yani ilikuwa ni kama kawaida tu. Yani unaona ni sawa. Yani hata kula usikii kula, unaona hata siku ya kula unasikia kufunga. Kukesha ilikuwa ni silali. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na maandalizi. Kwa hiyo nikachoka, mwili ukachoka. Unaona kabisa umechoka, hata ukila chakula kinaishiaga tu. Ulikuwa wa maandalizi, vitu vinaumbika. Nimepewa huduma, nimeletewa unabii, sikubweteka nikakaa. Nilipoomba mzigo umeenda, ndio vitu vingine vinaendelea. Maombi mengine yanakuwa hata akiba, yanakuja kufanikiwa leo. Haleluya. Mwambie mwenzako hakuna kuku anayeatamia ananenepaga. Wewe unanenepaje kama una maono? Yaani kuna haleluya. Kuku anayeatamia hafai hata kuliwa, hafai. Leo ninaomba Mungu. Sasa haya ni maombi ya kukuombea, upende usipende. Kama kuna maono ambayo uyafanyi, Mungu akunyime kula. Na naomba Mungu ukila usishibe kabisa.
Amen.
Shindwe kula uombe ili ufikishe malengo.
Amina.
Vitu hivi vinalipa gharama. Hello. Yesu asifiwe.
Amen.
Umenielewa vizuri? Umenielewa? Utafunga bila kutaka. Andika, andika, andika. Jambo lolote ambalo tumeliandaa, tuko kwenye ule uumbaji, upako wa uumbaji. Jambo lolote umeliandaa na kukusudia litokee. Jambo lolote ulioliandaa na kusudia litokee, lipiganie kwa maombi yasiyokoma mpaka litimie. Jambo lolote ulilokusudia Au umeliandaa ili litokee, lipiganie kwa maombi mpaka litokee. Usinyamaze mpaka litokee. Okay. Isaya 62 mstari wa 6, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza mpaka haki yake itakapotokea. Unaomba usiishie. Kama umekusudia kuolewa, omba hilo hilo, ng'ang'ana mpaka ushike channel. Usia kuoa, omba, acha kuigiza igiza, maanisha tu liombee jambo, maana kuna vita utakuwa umeiamsha, yani utashangaa tu kama naeleweka. Tulipoingia kwenye zoezi la kujenga choo, mnakumbuka pia nini, mlikuwepo wengine, kuna aina ya nguvu ilikuja, tukaomba mfululizo, na ndio tulifanya nafikiri semina maombi hapa karibia mwezi mzima, kitu kama hicho. Unaomba si unaomba haviishi. Ikapita pato tunaenda kushika lile jengo kuomba. Ni nini? Kuna upako ulikuwa unapush kazi yenu. Kama nilivyokuambia, hata hili jengo kuna vitu vilipush. Kuna wakati nikitaka jambo nikiona, nikianza kuomba nasikia nguvu fulani, naliombea, nafunga, naomba mpaka linatokea. Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa liombee, na kuna namna tu utapata mzigo. Kwa mfano umeamua kujenga. Na ulipoanza kujenga utaanza kuona sasa kuna nguvu ya kuombea ule ujenzi. Kwa sababu sasa unaona kuna mapungufu unatakiwa kuombea hivyo hivyo. Pambana nao hivyo hivyo. Mungu atafungua njia kwa sababu umeliombea kwa bidii. Wamtafutao kwa bidii watamuona. Jambo haliumbiki bila wewe kutamka. Ndio maana hata Mungu pamoja na Roho wa Mungu kuja pale alisema iwe ikawa. Ni maombi yale. Tunafundishwa kwamba lazima upako wa nyakati uje, alafu atamke vitu vitokee. Kuna vitu vimefeli kwako, maana unaviona vitu lakini kuviumba hujaweza kuviumba kwa kuomba. Kuanzia leo uombe.
Amen.
Mungu ataamsha vitu ndani yako, uombe. Jambo la mwisho ndio hilo, upako wa kutunza kile ambacho umekipokea. Si wengi wanajua kutunza. Nilikuwa naangalia wamama, sorry wamama kama nawasema, lakini mfano ukiangukia huko sema. Mama anaweza akaja kwa mtumishi, naomba niombee pate mtoto. Alafu anaweza akaja pia akiwa mjamzito asema niombee nijifungue salama. Wamama wajawazito utawaona tu, na tunaomba kweli wanajifungua. Lakini angalia tangu siku ya kwanza amejifungua, akianza kunywa mtori, wengine siku anteswi na nini, kama anaombaga tena. Jamani, naongea uongo kweli? Yaani akipata ana relax. Ule muda unaokaa uzazi pale unafikiri unakula, ndio nafasi nzuri ya adui kuingia. Uonapo kuna amani ndipo uharibifu unakuja. Alikuja nabii mmoja kutoka Uganda, nilisema Mungu atusaidie. Alikuja hapa ana mtoto wa wiki, akaja akahubiri hapa. Akasema yeye kwao ni wiki tu ametoka uzazi, yuko kanisa, yuko kwenye huduma. Afu sisi nafikiri iwe sheria ya kanisa hili pengine ili wengine waige.
Amina.
Hivi wewe unazaa mtoto unasema sijafikia kutoka kwenda kanisani, ila kliniki unaenda. Hebu tuulizane kidogo. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie wewe kliniki unaenda baada ya muda gani umejifungua? Wadada msiulizane, hamjui hilo. Wamama muulizane. Maana sisi sindano ipi? Alafu unamkuta asema bado sijaja kanisani, siku nikitoka.
Unatoka uende wapi? Mtoto akizaliwa hawahi kanisani. Yule mtoto kibibilia alipelekwa siku ya 8. Siku ya 8 si wiki? Wewe unakaa mpaka miezi 6 umenenepeana, lakini rohoni kumekuwa empty. Maana yake umepokea ila kukitunza. Sasa hapo ndipo katoto kanaanza kutunza. So ulijidai sana kabla ya mimba, maombi yalikuwa yanalinda hapo mpaka mimba ile shetani apata nafasi, anasema hapa hapa ndo nimepata mpenyo. Ndio maana unaweza ukazaa akafa, na kama hajafa anaharibika. Kanaanza kuwa na kiburi, kumbe kameingiziwa hapo, unakanyonyesha, hamna hata sasa baba kwa jina Yesu. Hujui kuomba tena, umesharidhika, umepata. Ndio maana hata watu waliopata hata kazi wamepata, lakini kudumu kwenye kazi imekuwa shughuli, kwa sababu alikuwa na bidii kwenye kuomba, lakini alikuwa hana bidii ya kutunza. Unaelewa ninachosema?
Amen.
Nataka kuonyesha kitu Paulo alifanya. Wagalatia ile sura ya 3 kwenye kutunza naongea. Galatia sura ya 3. Anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Nani aliyewaloga Wagalatia msio na akili? Mlianza katika roho, mnataka kukamilishwa katika mwili. Nani aliyewaloga? Alafu ukienda 4:19 utaona baadaye Paulo anasema, vitoto vyangu na waonea utungu kwamba Kristo aumbike. Oho, kosa lilikuwa la nani? Paulo, ulituombea kweli, ulituzaa kiroho, tukazaliwa, tumeanza katika roho kweli, lakini baada ya kutuzaa hukutuombea tena tukue. Akarudi tena kuomba ili wazaliwe upya. Kama Mungu amekupa mtoto na umempata kanisani, mlinda kwa maombi.
Amen.
Kama Mungu amekupa kazi na umepata kanisani, linda kwa maombi.
Amen.
Usiache Mungu, usiache maombi ambayo ndio chanzo. Kilichoanzishwa kwa maombi kinaendelezwa kwa maombi.
Amen.
Kilichoanzishwa kwa sadaka kinaendelezwa kwa sadaka. Kilichoanzishwa kwa ibada kinaendelezwa kwa ibada.
Amina.
Umenielewa? Huyu mume uliyempata hapa kanisani, mlinde kwa maombi. Hivi unajua kuna namna usipolinda hicho ulichokipata kitaharibika. Hello. Siishie tu kwamba mimi nilikuwa naomba. Kuna mtu alikuwa anafunga siku ngapi, amepata mume, anabweteka, anakaa. Kumbe pale ambapo umepumzika wewe, shetani hapumziki. Tulinde. Nimesema upako mara ngapi? Namba 1, maandalizi. Namba 2, kuumba kile kilichokusudiwa. Namba 3, kulinda hicho kilicho kwa lazima uendelee. Ndio maana utaona Yesu anakimbizwa mpaka Misri, huo ni ulinzi. Tafsiri yake lazima tuombe pia kwa kilichozaliwa, adui asiingie hapo. Gari tunazopata, unaweza kupata gari ukashukuru kwa kupata gari, usipoliombea likakuua. Mtu alinunua gari, nikalikuta gari ili hali ya ili wanasema makalio ya nini yale, lakini imeanguka. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Imeanguka mtaroni, imekuwa scraper. Wanasema alitembea nalo wiki tu, imemwangusha mtaroni, imemuua. Unaweza ukawa ulihangaika kuipata, ulihangaika kuomba, maandalizi yote, lakini kwenye kutunza, hata hiyo nyumba ulionayo inaweza ikawaka moto. Chochote ulichopata kilinde kwa maombi. Kila siku omba. Uone kesho. Kwa nini usione kesho yako? Kwa Nini usione hatima yako? Uone kwa sababu hata ulipoonyeshwa. Okay, nimalize hivi. Usipende kuomba kama mtu anayerusha jiwe gizani. Omba kwa malengo. Okay. Kwa mfano, nilipokuwa ninaona hali hii ya kuomba ya vita, nikaona nikiwa na Elia kwangu kuna kitu baraka ambayo Mungu aliiachilia kwenye familia. Nikaangalia, na mara nyingi nikiona vitu fulani vinavyoelekea mafanikio, kuna namna na tahadharishwa na pewa neema ya kuomba kukishughulikia. Kaambia Elia, sasa tuombe, kuna hiki itakuwaje sijui, lakini nimeamua kukiatamia kwa maombi. Vitu hivi haviji tu kabla hiki kiwanja hakijawepo, sijakishika, nilikiona kwenye maombi na nikaona barabara utakapoingia, lakini sikuwa najua, lakini niliona lazima barabara itakuwa upande huu, na ndivyo imekuja kuwa. Baada ya kuomba na kuatamia imekuja kutokea. Kuna vitu unaviona, lakini kama uviombei, unaona uviombei, unaishia tu kwamba nimeona, lakini havitokei. Haleluya, Yesu asifiwe. Mtu mmoja asema nimeona mke wangu, nimemuona, nimekutana naye kwa maono na nini, lakini mbona haji? Omba yako haijazingatiwa. Kiumbe kwenye maombi afu kitatokea. Uliona gari, pengine ni huduma au ni gari halisi. Uliona nyumba, uliona, omba. Anzia hapo sasa, starting point ianze kwa kile ulichokionyesha. Hello. Usiombe tu ili mradi, umeona nini? Anza hapo. Ombea hicho, nenda nacho mpaka kitokee. Walionielewa sema amen.
Amen.
Wangapi wanataka kazi ya Mungu ifufuke ndani yao? Utaomba au utajidekeza? Hivi kuna watu wanataka maisha yao yabadilike, historia yao ibadilike. Nafikiri itabadilika hivi. Watu wa Mungu, haibadiliki kienyeji. Sikiliza. Na kama kuna muovu akafanikiwa, Biblia inasema kufanikiwa kwa muovu kuna mwangamizi. Hakuna usalama kwa muovu kufanikiwa. Hello. Wewe ambaye ni wa Mungu, dumu kwenye maombi. Omba bila kukoma. Amen. Amen. Omba. Sasa kuanzia leo tunapoomba, tutaomba upako mara tatu. Kwa hiyo kuna mmoja mtu anapitia. Aidha kuna mtu ambaye ni taarifa Mungu alete huo, upate taarifa ya vitu. Kama ni vibaya utafundishwa, utaonyeshwa kuomba kuviepuka. Kama ni vizuri utaendelea kuomba kuvipokea. Lakini ya pili, upako wa kuumba kitu. Kile ambacho umekiona kinatokea, yale matunda uliyoyaona kwenye ulimwengu wa roho, zile baraka ulizoziona kwenye ulimwengu wa roho, uziumbe kwa maombi. Lakini tatu, kile ulichokipokea Mungu akupe neema ya kulinda. Habakuki sura ya 3, ee Mungu, fufua kazi yako katikati ya miaka, katika ghadhabu kumbuka rehema. Kazi aliyoiweka Mungu ndani, aliyoianzisha Mungu ndani, au atakayoianzisha, au kazi iliyokufa ndani ifunguliwe. Yesu asifiwe. Sasa angalia, utaamshiwa roho ya maombi. Ukiona roho ya maombi usipuuze. Utashangaa usiku unaamka, na ukianza kuliombea jambo uliloliona, moto wa kuomba utakuwa mkubwa. Usiache mpaka usiende mwisho mpaka ifikie mwisho. Haleluya.
Amen.
Ulipanga kujenga, unasikia maombi ya kupush. Jamani, jamani, wamama, ukienda kama huna nguvu au uelekei uchungu, unapewa drip, si ndio?
Naomba Mungu akupe jibu leo ya kupush miujiza yako itokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uombe usikome. Amen. Sasa simame tu. Simama. Utasikia kufunga sana. Utajikuta hulali unaomba. Uzingatie kuomba. Usinyamaze. Pengine yuko kuomba kwako kutakuokoa mahali ambapo ulikuwa upate madhara. Kwa naongea na mpendwa kwenye semina, ananiambia kabla sijapata shida nilionyeshwa. Kumbe alikuwa anatahadharisha. Wakati umeshika sadaka yako, umeshika sadaka yako, sema ee Bwana Yesu. Lakini uelewe, hujui nini umewekewa, hujui. Lakini wako ambao vimepotea, vitu ulivyokuwa unaviona vimepotea. Wewe njoo hapa. Yesu asifiwe. Nafikiri nimeeleweka. Uelewi ndani yako vitu ambavyo Mungu amekuwekea hujui. Sasa hivi kiroho ni wale wanaenda, Paulo anasema kupapasa papasa. Wewe utasimama hapa mbele, wale wengine utabaki huko huko ulipo. Wakati tunapokuwa naomba kwa vikundi tofauti tofauti. Wewe unayejua cha kufanya, wewe ambaye unaona unajua kabisa mimi nafasi yangu ni hii, wewe baki hapo ulipo. Wewe ambaye bado unaona unatembea na direction ya kimungu, baki huko ulipo. Lakini yule ambaye unaona kabisa hapa kweli ni kama nabahatisha, sielewi, sijui, basi sogea. Unaweza ukawa unafanya biashara lakini sio unanisikia. Unaweza ukawa kuna kazi unafanya lakini si yako. Unakaa kanisani hujui unachofanya, huelewi. Bora anayejua mimi ni hivi nitafanya. Bora anayepata uhuru wa kufanya kitu. Sijajua ni Kiswahili kijaeleweka, maana naona kuna wengi hapa, lakini sijajua ni Kiswahili kijaeleweka. Lakini pia kama hujaokoka njoo pia, kwa sababu uokovu unazaa pia vitu hapa. Upate neema tena. Nimekwambia kuna roho ambayo Mungu anaweza akaiamsha tena. Usiwe ndani ya nyumba yake kama kwa bahati mbaya. Anasema kwa maana ukirudi ndipo nitakapokurejesha. Baba, tunaleta matoleo haya uyatakabali na kuwabariki watoto wako sawasawa na ahadi yako. Amen. Sogeza hiki chombo shemasi. Ulikuwa unaona vitu kwenye roho unavyofanya ni kuomba rehema kwa mlango wote ambao umeufungua. Utaomba tu, hata kama umekuja hujaokoka, wewe omba tu. Kilichoharibika unakifinyanga tena. Kilichoharibika Kilichoharibika nakifinyanga tena, nakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Daima wote.
Unasikia kuomba, wewe omba tu. Unasikia kulia, wewe lia. Unasikia chochote unachosikia. Hatutampangia Roho Mtakatifu atakujaje kwetu, lakini maanisha kwa kutamani ndani yako, ndani yako. Ndio iko mvua ya neema hapa, iko mvua ya neema hapa, uko ufufuo mpya hapa. Yes, ndoto zilizokufa zinafufuka, maono yaliyokufa ndani yanafufuka. Rapoko shakara rapayasia ramakosaya rikandorobobosaya. Kila mahali omba, kila mahali fungua kinywa chako omba, kila mahali fungua kinywa chako omba. Saa ya Bwana, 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 saa ya Roho Mtakatifu hapa. Rakate rapapapa mpaka walioko madhabahuni. Endelea, endelea, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu. Bwana ameshuka koramakosakaraba. Kuna vitu vilikuwa viendelee vinaendelea, kuna vitu vilikuwa vieleweki vinaeleweka. Rapa ya shakarabobos. Yes. Rikandarabobosa. Sauti iwe kwa chini. Yes. Sauti ya vyombo iwe kwa chini, sauti ya waombaji iwe juu. Yes. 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 Mpe Roho Mtakatifu nafasi mpaka kule nyuma. Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Ulipoteza neema hii muda. Ni saa nyingine, ni saa ya urejesho kila mahali, ni saa ya urejesho kila mahali. Yes. Rabo sakarabo. Usizimishe nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, usizimishe uwepo wake ndani yako, usizimishe hiyo neema ndani yako. Haitakuja mara mbili. Kuna namna Bwana anakusogeza kwa upako huu, unasogezwa korapakosaya, mahali pa neema yako, mahali pa kusudi lako, mahali pa mapenzi ya Mungu. Rakata rabobobo rikandarabobo rakatarabo rikitiriaba rakatarabo rakatarabobosaya rikandarabobo. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, kila mahali, kila mahali. Naita wale malaika wa huduma washuke hapa, naita wale malaika wa huduma. Bwana, mtembelee huyo mama, yes, mtembelee huyo baba, mtembelee huyo kijana, kila mahali, kila mahali. Rababasa rabababosa. Kama hujawahi kunena kwa lugha, unasikia kunena kwa lugha, nena hiyo lugha inayokuja, wewe nena tu. Hiyo lugha inayokuja, wewe nena tu, wewe nena tu, wewe nena, unena, nena hiyo lugha. Unasikia kupiga kelele, wewe fanya kile Roho anaweka ndani yako. Rapasaya, ni saa ya pekee, ni saa aliyokusudia, ni saa ya nguvu kwako, ni saa ya neema kwako. Rapapaya rapapapaya, mwambie Bwana usinipite. Rapapapaya rikandarababosaya ramakosakarabo rakatabasaka rakarababosa rikandarababosika rapapapayasaka rabakoriababosa. Pokosa ramakosaka. Endelea kujiachilia kwa Bwana. Omba kwa kumaanisha, maana iko nguvu hapa. Yes. Kuna watu wameanza kutembelewa, kuna malaika wanapita hapa, Ndio, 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 malaika wahudumu, malaika.